Mapinduzi kata yetu hii ya Mkuza na halmashauri kuu yako ya CCM kata yetu ya Mkuza, wazee wetu maarufu waasisi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mkuza, wageni na waalikwa mbalimbali tuliopo hapa. Ndugu mwenyekiti, hapa tupo katika mtaa wa Mkongoni kwenye shule yetu hii ya msingi Kibaha. Shule yetu ya msingi Kibaha ni shule kongwe, imejengwa wengine hatujazaliwa, lakini mpaka leo inaendelea kutoa huduma. Shule yetu hii ya msingi Kibaha kiukweli, awamu ya tano mwanzoni ilikuwa ilishakwisha kabisa, kwa maana majengo yalikuwa yamechakaa kabisa, na bado tulikuwa tunatumia yale madawati yetu ya zamani yanayojengwa kwa saruji yale, ambayo ukikaa mtoto darasa la kwanza ukisota siku mbili kaptura imeshatoboka. Lakini mabati yalikuwa yameshachakaa, ilikuwa sio kwamba kuvuja, ilikuwa mvua inanyesha moja kwa moja darasani. Lakini mpaka sasa tunavyoongea, kutokana na jitihada za jamii, wazazi, wadau, viongozi mbalimbali na serikali yetu iliyo chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake Sylvester Francis Koka na Focus Paul Mundala na viongozi wote watumishi kwenye kata yetu hii ya Mkuza, yapo mambo ambayo yametendeka mpaka kuifanya shule kuonekana kama jinsi hivyo ambayo sasa inaonekana. Nimefanya kama utangulizi, lakini chukua nafasi hii nimkaribishe mwalimu wetu mkuu sasa ili atupe taarifa rasmi na mambo yaliyofanyika kwenye shule yetu hii ya msingi Kibaha. Mwalimu, karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana Mheshimiwa Diwani. Basi sisi tumeandaa taarifa fupi kwa ajili ya shule yetu. Shule ya msingi Kibaha ni kati ya shule kongwe katika halmashauri ya mji Kibaha, miongoni mwa shule 94 zilizopo. Shule ya msingi Kibaha ina jumla ya ekari 3. Shule ya msingi Kibaha ina jumla ya wanafunzi 1553, kati yao wanafunzi wa kiume 784 na wanafunzi wa kike 791. Idadi hii ya wanafunzi inaongezeka na kupungua kadiri wanavyohamia na kuhamia shule zingine. Idadi ya walimu. Shule ya msingi Kibaha ina jumla ya walimu 39, kati yao wakina mama wako 36 na wakina baba watatu. Pia tuna watumishi wasio walimu, tuna wapishi watatu kina mama na mlinzi mmoja. Shule ya msingi Kibaha ina ufaulu mzuri. Hapa tumeandaa chati ya ufaulu kutoka mwaka 2022 mpaka 2024. Kwa mwaka 2022 shule ilikuwa imesajili wanafunzi 238, kati yao wavulana 90 na wasichana 103. Waliofaulu kwenda sekondari ni wanafunzi 193, 293. Pia mwaka 2023 tulisajili wanafunzi 199, kati yao ni wavulana 96 na wasichana 95, wavulana 99 na wasichana 100. Jumla ni wanafunzi 191, yaani walioenda sekondari, wakiwemo wasichana 96 na wavulana 96 na wasichana 95. Mwaka 2024 ambao ni mwaka jana tumekuwa na usajili wa wanafunzi 187, kati yao wavulana 94 na wasichana 93. Hawa wamefaulu wavulana 100, wavulana 89 na wasichana 80, wasichana 90, jumla 179 wameenda sekondari. Mafanikio.
Maendeleo katika shule ya msingi Kibaha. Shule ya msingi Kibaha ndani ya miaka 5 tumepata mafanikio makubwa sana, na hata kuifanya shule hii itoke kwenye ule uwali wa zamani na kuwa shule ya kisasa kabisa. Mtu mwingine akiona anaweza akafikiri labda ni shule ya English medium. Basi haya, nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa sana. Lakini siwezi kumwacha kabisa mbunge wetu Francis Koka, nitasema naye mbele huko amefanya nini. Lakini yupo mpambanaji hodari kabisa ambaye ni diwani wetu Mheshimiwa Focus Koka. Huyu ni mpambanaji hodari. Huyu hapambani peke yake, pembeni yake wapo maafisa watendaji, wapo wenye viti wa serikali za mitaa. Hawa siwezi hata kusema mengi, ni wapambanaji hodari sana. Yaani mimi kwa mimi kama ingekuwa kura zinatolewa tu nasema mheshimiwa mitano tena. Basi labda niende nisome nani. Tumepokea miradi mbalimbali kutoka serikali kuu, lakini pia tumepokea miradi kutoka mapato ya ndani, tumepokea michango mbalimbali kutoka kwa wadau wa elimu. Labda nikianza na uchambuzi, jedwali yangu hapa inanionyesha kwa mwaka 2000, mwaka wa fedha 2022 2023 shule ilipokea ukarabati mkubwa sana wa madarasa 6 na ofisi 2. Hizi hela chanzo cha mapato ilikuwa ni mapato ya ndani. Shule ilikabidhiwa milioni 48 kwa ajili ya ukarabati huo. Kuu shilingi milioni 40 kwa ajili ya madarasa mawili pamoja na madawati, yaani milioni 36 kwa ajili ya madawati na milioni 36 kwa ajili ya ujenzi mpya na milioni 4 kwa ajili ya madawati. Pia mwaka wa fedha 22/23 huo huo shule imepokea kutoka mapato ya ndani fedha kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza tuliletewa milioni 22, hii kwa ajili ya jengo la walimu. Manake lilikuwa linaanza msingi. Jengo ninalosema ni hili hapa mbele yetu. Mengine nadhani tutaendelea kuwaonyesha. Kwa hiyo hii fedha ilijenga kutoka kwenye msingi mpaka kufunga renta. Lakini mwaka huo huo 22/23 tukapewa kutoka mapato ya ndani tena shilingi milioni 12 kwa ajili ya kupaua. Tulipaua na baadaye tukaongezewa shilingi milioni 18 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la walimu kwa mwaka huo wa fedha 22/23. Na tumepewa pia kwa mwaka huo wa fedha sasa mwaka 23/24 tumepata kutoka serikali kuu ujenzi wa vyoo matundu 15. Vyoo hivi viligawanywa vitatu, matundu matatu kwa walimu, kwa jengo la walimu, na matundu 12 tuliyapeleka katika jengo na katika vyoo vya wanafunzi. Fedha hii ilitoka serikali kuu. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa sababu tuna changamoto mbalimbali, aliweza kutupatia shilingi milioni 1 tukiwa tunafanya ukarabati wa madarasa 6. Hii fedha milioni 48 haikutosha. Kwa hiyo tulishindwa kupaua na kupiga dari. Na hii inatupa changamoto kubwa sana katika ufundishaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Koka, alitupa shilingi milioni 1, tumeweza kupaua darasa moja na alipo pale. Pia tunamshukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji kutokana na changamoto ya madawati, maana haya madarasa 6 yalibomolewa yote, yalikuwa na madawati ya zege. Kwa hiyo madarasa 6 yote yalikuwa hayana madawati kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru mkurugenzi alitupatia madawati 72. Lakini siwezi kurudi nyuma, nitakuwa mtovu wa nidhamu kabisa nisipowashukuru wazazi wa Kibaha.
Ningetamani sana mkutano huu kupitia mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa amewahamasisha sana wazazi hao kupitia kamati ya UWAWA, yani kamati za wazazi. Hawa wametuchangia, wamekuwa na uwezo wa kutengeneza madawati 61 yenye thamani ya shilingi 600,000, milioni 6,100,000. Lakini wazazi hawa hatukuwa na choo cha walimu. Wazazi hawa wamepambana kupitia nguvu ya mheshimiwa diwani, mwenyekiti na viongozi wengine, wameweza kutuchangia, hatimaye tumejenga choo cha walimu cha matundu matatu chenye thamani ya shilingi milioni 3,700,000. Changamoto, kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto tulizonazo hapa ni mojawapo ni hiyo ndio sema hayo madarasa 6 ambayo hayana dari. Mwalimu anapofundisha somo la Kiingereza upande mwingine, basi mwalimu wa Kiswahili wanakuwa sasa wanaingiliana. Na hili hata mheshimiwa mbunge aliliona na ndio maana alitusaidia ile kufunika chumba kimoja. Lakini changamoto ya pili kwa shule yetu ni uzio. Shule yetu iko katikati ya mji sana. Sasa tunapata changamoto za uharibifu wa miundombinu. Unakuta umeweka koki, mko madarasani watu wanazipitia. Unakuta mlinzi kabla ya kufika ule muda wa kutawanyika, mmepanda maua, mmepanda mboga mboga, wanavuna kwa sababu hakuna uzio. Na changamoto ya tatu ni madawati. Kipita madarasani tuna madarasa mawili ambayo hayana madawati kabisa mpaka sasa. Lakini bado tunaendelea kupambana. Najua wazazi hawezi kuniacha. Kama waliweza kutengeneza madawati hayo, madawati 61, nadhani hata mwaka huu tutaongeza walau hata tuongeze madawati hata kama ni 10 tu. Shukrani. Shukrani.